Barua ya wazi kwa ndugu yangu Diamond. Diamond, ndugu yangu, kuna vitu vingine unaviendekeza na unavilea, hususan huyu mtu kichwa mviringo, kichwa kama yai bovu, Mwijaku. Kwa nini Mwijaku anakuingilia mpaka kwenye brandi zako, kwenye biashara zako, kwenye ugali wako? Kwa nini Mwijaku umchukulia hatua kama wengine unavyowachukulia hatua? Basi sawa, wewe kioo cha jamii, mishare mingi umepitia, lakini mpaka kwenye ugali wako hapana. Serengeti ni kampuni kubwa inayozalisha bia nzuri Tanzania, hilo linajulikana. Anapokuja kukuchafulia, anataka nani alifanya hilo tangazo? Anataka nani yeye alisimamie? Mbona kwa nini hao Serengeti hawajawaona hao wengine? Hawajawaona hao wengine ambao yeye anawataka? Eti tangazo bovu, tangazo bovu, tangazo baya, hajaendelea. Wewe unajua wewe maana tangazo bovu. Kama tangazo bovu ungeenda kutengeneza zile kigorofa chako kama kota za NSSF. Maana kile kigorofa kile kikija upepo tu pale pwatu, mambo yanakuwa kama Kariakoo. Kigorofa gani kile? Kota zile kama za Shekilango za kukaa naniliu. Hebu acha mambo yako bwana, msireane. Nasibu, hebu chukua hatua. Huyu atakuja kukupanda kichwani siku moja, atakuja kukudhalilisha. Atakuja kukudhalilisha. We mchekee tu, mchekee tu. Mambo yako kupuuza puuza vitu, mpuuze tu. Alafu Mwijaku shika adabu yako. Ujue sisi wengine tunaishi kwa ajili ya huyu mwamba, ujue. Tumejulikana kwa ajili ya huyu mwamba, hatupendi hiko unachokifanya. Koma, shika adabu yako. Kama unataka kurekebisha, anza kurekebisha familia yako. Mpuuzi mmoja Muone kichwa chake. Ndio maana una kichogo ndondocha mkubwa.